Ndugu wananchi, maonesho ya Nane Nane yanafanyika yakiwa ni sehemu kuadhimisha na kutambua mchango wa wakulima, wafugaji na wavuvi katika maendeleo endelevu ya kukuza uchumi nchini Tanzania. Ndiyo maana tumeendelea kuyaadhimisha tangu yalipoasisiwa mwaka 1960. Maonesho haya yamekuwa jukwaa muhimu kuhamasisha mabadiliko ya sekta ya uzalishaji kupitia teknolojia, elimu na ubunifu unaowafikia wakulima, wafugaji na wadau wa kilimo katika maeneo yao. Kimsingi, maonyesho ya wakulima huchochea ushirikiano wa karibu kati ya wakulima, wafugaji, wajasiriamali na taasisi za kifedha. Kwa kuzingatia maelezo na umuhimu wa Nane Nane niliyousema, nina imani kwamba kupitia maonyesho haya wakulima, wafugaji, wavuvi na wadau wengine wote mmepata fursa ya kujifunza, kushirikishana uzoefu na kushuhudia mbinu mbalimbali za uzalishaji, teknolojia rahisi kwa wakulima katika uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, usindikaji, ujasiriamali na masoko. Tuyatumie yote haya kuandaa kesho yetu iliyo imara na endelevu katika uzalishaji bora na wenye tija. Kilimo na biashara ndiyo msingi katika kukuza kilimo na kipato cha wakulima wetu, na kama tulivyoelezwa kupitia kauli mbiu, lazima uzalishaji wa mazao na bidhaa uongezwe na uwepo wa soko. Hivyo tutambue soko lilipo kwa mazao na bidhaa kabla kuzalisha. Anzia sokoni, malizia sokoni. Rai kwa washiriki wote wa Nane Nane 2026 kanda ya Magharibi, ni lazima sasa tuzalishe bidhaa zenye ubora na viwango vinavyokubalika wakati wote ili kukidhi mahitaji ya masoko ya ndani na kimataifa. Ubora wa bidhaa na huduma tulizoziona katika maonesho ya Nane Nane tusiyaache viwanjani, tusiyaache hapa leo katika viwanja vya maonesho vya Ipuli, bali tukahakikishe tunatumia ujuzi tuliojifunza kuzalisha na kutenga bidhaa ili zitakapowafikia walaji ziendelee kuwa na ubora unaolingana na zile tulizoziona wakati wa maonesho. Ndugu wananchi, moja ya mambo niliyoyaona na kujifunza baada ya kutembelea mabanda mbalimbali ni uwepo wa upatikanaji wa mbolea za aina mbalimbali kama zinavyoonyeshwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA pamoja na makampuni kadhaa ya mbolea yaliyopo kwenye maonyesho haya. Aidha, serikali itaendelea kuboresha huduma ya utoaji mbolea ya ruzuku ili kuwezesha wakulima wote kwa lengo la kuongeza tija. Ndugu wananchi, niwaombe wakulima wa kanda ya Magharibi kuendelea kuunga mkono na kushiriki mpango wa ruzuku kwa mbolea na mbegu, ikiwa ni pamoja na kujisajili ama kuhuisha taarifa za wakulima ili kuweza kuendelea kunufaika na mpango huo. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa mbolea na mbegu kuzingatia bei elekezi ya mbolea na mbegu kulingana na maelekezo ya serikali, na pia kujiepusha na vitendo vyovyote vitakavyosababisha kuadimika au kupanda holela kwa bei za pembejeo hizi muhimu katika uzalishaji wa mazao. Pamoja na ruzuku ya mbolea na mbegu, serikali pia inatoa ruzuku ya viuatilifu kwa mazao yasiyosimamiwa na bodi kama vile korosho na pamba. Ndugu wananchi, nchi yetu kwa sasa imepiga hatua kubwa sana katika swala zima la upatikanaji wa mbegu bora za mazao. Hali hiyo imeongeza mwitikio wa wakulima katika kutumia mbegu hizo kila mwaka na kuongeza tija ya mavuno na kipato. Hivyo nichukue nafasi hii kuwasihi wakulima kutumia mbegu bora za mazao kwa manufaa yetu. Ndugu wananchi, mikoa ya Tabora na Kigoma ni miongoni mwa mikoa yenye mifugo mingi. Hata hivyo, idadi kubwa ya wafugaji hawafugi kwa njia za kisasa. Ninaamini kuwa endapo wafugaji wetu watafuga kisasa, itawezesha kuinua vipato vyao. Nimeona katika mabanda kadhaa mbegu bora za mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kuku pamoja na sungura. Pia nimeona pembejeo bora za kisasa za ufugaji ikiwemo madawa, chanjo, vyakula na vifaa tiba. Nitoe rai kwenu, yatumieni maonesho haya Kuchota maarifa ya ufugaji bora ikiwemo huduma za maabara na ushauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, mtatambua na mnakumbuka kwamba changamoto tulionayo migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa tukatumie maonyesho haya na zile mbegu ambazo wataalamu wetu wanatuonyesha, na wao pia wasiishie kuzionyesha katika majukwaa haya makuu, basi washuke kule chini kama ambavyo umeelekeza, kama ambavyo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa ameelekeza, twendeni tarafani, twendeni katani, twendeni vijijini kwa wakulima na wafugaji ili kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji. Ni lazima tuhakikishe wafugaji wanaandaa malisho bora kupitia mbegu zetu hizi, ili sasa ile migogoro na wakulima wafugaji tukaiondoe, wawe marafiki, kwa sababu wakulima wanategemeana, waanze kuoleana wakulima na wafugaji, na tufute kabisa migogoro hii. Ndugu wananchi, nimejulishwa pia kuwa Kanda ya Magharibi ina mpango wa kimkakati wa kuufanya uwanja wa maonyesho ya Nane Nane Ipuli kuwa kituo mahiri cha ushirika na ubunifu katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi, yani Center of Excellence, kwa lengo la kuhakikisha kuwa uwanja hauwi mahali pa kufanyia maonyesho kwa siku 8 pekee, bali unakuwa kitovu cha kudumu cha kujifunza, kufanya biashara, ubunifu, utafiti, mafunzo na uwekezaji katika sekta za uzalishaji kwa kipindi chote cha mwaka. Nawapongeza sana kwa nia dhamira hii ambayo kimsingi ndiyo mwelekeo wa serikali katika viwanja vyote vya maonyesho nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waandishi wa habari na wageni waalikwa na wananchi waliopo, nitumie jukwaa hili kuwaelekeza taasisi zetu hawa TARURA na TANROADS kuhakikisha kwamba sasa wanaanza kujipanga kuweka miundombinu imara isiwe ile ya muda mfupi katika viwanja hivi, na tunasubiri andiko lije kutoka wataalamu wetu ili sasa kuuisha eneo hili liwe rasmi na litumike mwaka mzima, ili wananchi wanapopata fursa ya kuja kujifunza mbegu bora, pembejeo bora, ukulima bora na namna mbalimbali za tafiti katika maeneo haya iweze kufanyika mwaka mzima. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwa kuweka nia na dhamira, na sisi upande wa serikali likifika kwetu tuliharakishe ili liweze kuleta tija na tufanye hili kwa wakati.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.